Wahitimu hoye!
Makamo wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametoa wito kwa vijana nchini kuchangamkia fursa mbalimbali za mafunzo ya amali zinazotolewa na taasisi za serikali na zile binafsi, ikiwa ndiyo njia pekee na mahsusi ya kuwakomboa na tatizo la ajira liliopo nchini. Amesema uchangamkiaji huo wa fursa za mafunzo ni vyema ukaenda sambamba na jitihada za wazazi na walezi kuwashajisha vijana kujiunga na mafunzo ya amali kwa manufaa ya maisha yao ya baadaye na taifa kwa jumla. Akizungumza na vijana waliohitimu mafunzo ya ujuzi wa ufundi katika vyuo vya amali kwa Unguja na Pemba kwa mwaka 2020 hapo ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni, Balozi Seif amesema mhitimu wa vyuo hivyo ana nafasi kubwa ya ajira ikilinganishwa na yule aliyomaliza chuo kikuu ambaye inampasa apambane kutafuta ajira.
Zanzibar tuna vyuo vikuu vingi vitatu. Kila mwaka vyuo hivi vinatoa wahitimu wa degree, wa diploma, wa certificate na kadhalika. Hawa wote wakishatoka katika vyuo hivi wanatafuta ajira serikalini, na kama nilivyosema, serikali haina uwezo wa kuajiri kila mtu, kwa sababu kwanza nafasi zenyewe ni chache, pili mtu haajiriwi mpaka bajeti imepatikana kwa ajili ya kumlipa mshahara. Nikitoa mfano tu wa vyuo vitatu hivi kwa mwaka 2018-19 vimetoa wahitimu 3185. Hivi kweli hao wote watapata ajira kwa mwaka mmoja?
Balozi Seif alieleza kwamba katika kufanyia kazi mwongozo wa taifa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilianzisha programu ya ajira kwa vijana inayoongoza kubaini mahitaji yao wenyewe kwa sekta za uzalishaji kama vile kilimo, uvuvi, ufugaji, uhunzi pamoja na kazi za sanaa na michezo. Akitoa taarifa ya mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar Dr. Bakari Ali Silima alisema jumla ya vijana 660 kutoka wilaya zote 11 za Zanzibar walishiriki mafunzo hayo yaliyolenga kuwapatia ujuzi wa kukidhi mahitaji yao ya kimaisha. Naye kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndugu Amure Ahmed Bakari amesema serikali kupitia wizara inayosimamia vijana ilitenga jumla ya shilingi bilioni 7 kwa ajili ya mafunzo ya kuwajengea uwezo wa ajira vijana ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Ndugu Amure amesema hivi sasa tayari shilingi bilioni 3 zimeshatolewa katika awamu ya kwanza ya programu hiyo inayotekelezwa chini ya Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Akimkaribisha mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Abedi Karume amewapongeza wahitimu wa mafunzo hayo ya ujuzi wa ufundi kwa umahiri wao wa kuiunga mkono serikali kuu katika mkakati wake wa kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira nchini. Hata hivyo, waziri huyo wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo aliwatahadharisha wahitimu hao lazima wazingatie umuhimu wa kuimarisha nidhamu wakati watakapoingia ndani ya soko la ajira ili kulinda heshima yao na mamlaka iliyowapatia mafunzo hayo. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.